Naitwa Monica Hangi, ni mkurugenzi mkazi wa Trademark East Africa kwa programu ya Tanzania. Leo tupo hapa kwa furaha kubwa tukishirikiana na Tanzania Revenue Authority TRA kuzindua mdaki mpya ambao tumeusimika kwenye boda hii ya Tunduma, ambayo tumefanya kwa ajili ya mizigo midogo midogo, passengers, wale abiria wanaopita hapa kwenye boda, lakini pia na cargo kwa ajili ya mizigo mikubwa na inayopita kwenye malori, kwenye containers. Na lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba ufanyaji biashara na ule muda unaotumika kwa wafanyabiashara kuvuka mpaka unapunguzwa kwa asilimia kubwa. Kwa hizi scanners tatu ambazo tumeshaweka mpaka sasa, muda umeweza kupunguzwa kwa asilimia 79 mpaka muda huu. Kwa hiyo tunategemea tunapoendelea kutumia katika mpaka huu wa Tunduma, muda utaendelea kupunguka, lakini pia kuongeza kuvutia watu kupitia kwenye mpaka huu ili kuleta biashara ndani ya Tanzania, pia nje ya Tanzania kwa nchi za SADC. Mradi huu tulianza kutekeleza miaka 6 iliyopita, ambao tulifanya kwa phases. Phase ya kwanza ilikuwa kujenga majengo ya One Stop Border Post na kuweza sasa kuanza ufanyaji wa utoza ushuru kwa kupitia facilities hizi, na sasa hivi tumemalizia kwa kuweka scanners. Jumla ya gharama ni dola za Kimarekani milioni 9 ambao ni sawa na bilioni 20 pesa ya Kitanzania.
Ni azma ya mamlaka na serikali kwa ujumla kwamba standard hii ambayo imekuwa set na TIMEA hapa Tunduma, kwamba tuna kituo cha huduma kwa pamoja, tuna mdaki wa ukaguzi wa abiria ambao ni body scanner, tuna mdaki wa kukagua bidhaa ambazo abiria wanazibeba baggage scanner, pamoja na mdaki wa ukaguzi wa mizigo inayobebwa na malori, kwamba aina hii ya huduma vile vile itatolewa, midaki ya aina hii itanunuliwa na kusimikwa katika vituo vyote ambavyo nimevitaja hivyo 9, ambayo mdaki huu ambao umefunguliwa leo. Muda wake wa kufanya kazi ni miaka 10 na unaweza kuongezeka kidogo, lakini kubwa muhimu ni kwamba katika mradi huu maafisa wetu wameweza kupata mafunzo ya matengenezo ya mdaki huu, lakini mafunzo kwa maafisa wetu namna ya kuendesha huu mdaki, na hii itasaidia sasa huu mradi kuweza kufanya kazi kwa ufanisi katika kipindi chote cha miaka 10.
Happy to continue to try to bind these different efforts together such that we see overall more of an effect and enabling development in an even more effective way than before. Because trade depends on so many different factors. Border crossing is one element, key, absolutely, and this technology is fantastic that we see the launching of today. But there are many other elements in the value chain that I know Trademark works on, I know the whole government of Tanzania works actively on, that hopefully we can, together, we can push this agenda, and we can also, in terms of cross-border, even get into the other type of business processes where the room for improvement is still to be explored, such that Tunduma border crossing can become one of the most efficient. For all I know, maybe it is already today in the region. I'm sure my more knowledgeable colleagues on the government side and Monica on Trademark will say more on this. That would be fantastic, and this will be really to make a reality that trade for development and for inclusive and sustainable development will continue to be the case for Tanzania.
Siku nyingine adhimu katika mkoa wetu wa Songwe, hapa katika mji wa Tunduma, ambapo nimeshuhudia na nimezindua mdaki kwa maana ya skana ya kuskani mizigo ambayo inapita hapa mpakani, ambayo imewezeshwa na mamlaka ya TRA kwa ufadhili mkubwa wa Trademark East Africa.
Dereva sogea kwenye skana.
Tumeshuhudia kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anaendelea kuifanya katika mkoa wetu wa Songwe, katika eneo letu hili la Tunduma, kwa kurahisisha uharaka wa mizigo kupita. Kabla ya hapo maafisa wetu wa forodha walikuwa wanafanya hizi kazi manual, kwa maana sio digital. Walikuwa wanapanda juu ya magari haswa yale matenka na kuangalia kama kuna magendo, kama kuna mzigo usioruhusiwa kuingia.
Dereva ingia kwenye skana. Sogea mpaka kwenye alama ya stop.
Lakini sasa mambo yote haya yanafanyika kiteknolojia kwa kutumia dijitali, ambapo kwa mfumo huu mpya yataweza kupita magari 100 mpaka magari 150 kwa lisali moja.
Dereva sogea mpaka kwenye alama ya stop.
Tofauti kabisa na hapo awali ambapo ilikuwa kati ya gari moja mpaka gari mbili kwa saa. Kwa hiyo tunakwenda kuona biashara ikienda kwa kasi zaidi chini ya serikali ya awamu ya sita Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kani commitment ya serikali kuu, commitment ya Rais Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Mradi huu wa skana peke yake ni takriban bilioni 5. Commitment ambayo rais ameionyesha, wadau development partners wameonyesha ni kitu kikubwa kwamba ukiweza kuwekeza kwenye mifumo, ukaweza kuwekeza kwenye teknolojia, basi biashara pia inakwenda kuwa nzuri zaidi, biashara inakwenda kufanyika kwa haraka zaidi, na kama nilivyosema kwenye utangulizi wangu, time is money, muda ni fedha. Kwa hiyo jambo hili ambalo limefanyika na ambalo ametufanyia Mheshimiwa Rais, tunamshukuru sana kwa huruma yake na upendo wake na ukarimu, kwa namna anavyowapenda wafanyabiashara, kwa namna anavyowapenda wafanyabiashara wa Tunduma.
Lakini niombe jambo moja, watumishi wenzangu wa Mamlaka Mapato, hii project imegharimu kiasi cha dola milioni 2 na nukta kama 4, nimesikia. Uwepo wa mdaki huu ni kitu kimoja, lakini matumizi ya mdaki huu ni kitu cha pili. Naombeni sana, na mimi naahidi kwa niaba ya Mamlaka ya Mapato Tanzania kwamba huu mdaki huu tutautunza vizuri ili uweze kufanya kazi kwa muda ambao umekisiwa miaka 10 bila kupata tatizo. Na
Wafadhili wetu ama ndugu zetu kwenye maendeleo, developing partners, Trademark East Africa. Sisi kama TAFA tuna historia kubwa sana na Trademark East Africa, especially kwenye masuala ya capacity building, masuala ya curriculum. Wametufadhili vitu vingi sana, na nina imani pia kwenye ufadhili huu ambao wameutoa leo kwenye kituo hiki ni sehemu ya kuhakikisha kwamba pia sisi tunakuwa wanufaika kwenye hili. Kama alivyoongea kamishna msaidizi ndugu James Mbunda, mdaki huu utakwenda kuwa wa msaada mkubwa sana kupunguza foleni, kuhakikisha kodi inakusanywa sahihi, kupunguza magendo, lakini pia kuiongezea taifa pato kwenye upande wa ukusanyaji wa kodi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.